Stamina amekerwa na kauli ya MC Pilipili ambayo ameiongea baada ya kufanyiwa interview na Global TV. Sasa anachokiongea MC Pilipili hapa ni kama kukejeli tu ama kumcheka Stamina baada ya ndoa yake kuvunjika.
Stamina Shorwebwenzi, usitujumuishe sisi kwenye matatizo yako. Matatizo yako ni matatizo yako binafsi. Mara anaanza kuimba hivyo ati naanza ya kufyonza. Stamina Shorwebwenzi, how can you fyonza serious? Nimelipa mahari milioni 8. How can I fyonza for my beautiful baby Philomena? How can I? Eh? Kwa hiyo Stamina Shorwebwenzi asitujumlishe kwenye matatizo yake yeye binafsi. Na matatizo yake ndio yamemfanya Stamina Shorwebwenzi mpaka leo mfupi. Umeona sasa sisi tuko vizuri, mke wetu yuko vizuri, na mimi ndoa naifurahia, niko poa. Yaani mimi ndoa nasema hivi, mke wangu ningemuoa miaka 3 iliyopita ningekuwa mbali zaidi ya hapo.
Sasa kama unavyomsikia Pilipili hapo anatamba kweli kweli na kumkejeli Stamina na anamwambia kwamba asitushirikishe kwenye matatizo yake. Na yeye anatamba kwamba amemtolea Cute Mina mahari ya shilingi milioni 8. Anaanzaje kufyonza? Sasa hilo fyonzo linaanza mwanzoni kabisa mwenye nyimbo ya Stamina, ambapo Stamina ni kama anaona sasa ndoa ni vitu fulani hivi ambavyo yeye vimemshinda ama ni kitu ambacho kimemuumiza sana.
Yaani hapa ukiangalia ni wazi kama MC Pilipili kwake yeye anafurahi kuona hii ndoa ya Stamina kuvunjika. Yaani haimshtui.
Sawa, sasa Stamina hiyo imemkera, ameweza kupost hicho kipande cha interview kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika tu, matatizo na changamoto ndani ya ndoa yanaweza kumkuta mtu yoyote yule. Leo ni mimi, lakini kesho unaweza kawa ni wewe. Usione uko salama sana ndani ya ndoa yako kaka. Weka akiba ya maneno, punguza kejeli na dharau, utaheshimika na kupendwa zaidi. Usiharibu na kupoteza sifa na heshima yako ulionayo kwa kuzipaka matope ndoa zingine na kuona wewe pekee ndiyo mwenye ndoa iliyo imara. Ipo siku utazipaka matope ndoa na harusi unazozisimamia kama MC na zitaharibu biashara yako na karia yako kwa ujumla. Unaongea kwa kujiamini sana kwamba ndoa yako iko salama na haiwezi kuyumba, na unatuona kama sisi wengine hatujui ndoa, ila ndoa yako tu ndiyo pekee iliyobarikiwa. Watu wamekusikia na wanatunza maneno yako kama kumbukumbu, na muda ndio utaongea. Malipo ni hapa hapa duniani. Ubarikiwe sana na kila laheri katika ndoa yako. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho Stamina amekiandika baada ya MC Pilipili kuzungumza maneno kama hayo kupitia interview hii.
Yes, ambacho nimekiona hapa kwanza, ukiangalia ambacho amekiandika Stamina kwa asilimia kubwa, kwanza hajapendezwa na ujumbe wa MC Pilipili, maneno yake yale ambayo aliyatoa kuhusu ndoa ya Stamina kuvunjika. Yaani jamaa hajapendezwa kabisa, na hakuna ambaye anaweza kufurahi kama pengine mimi napata matatizo alafu mwenzangu anaongea kauli kama hizi, kufurahia na kama vile kukejeli kuvunjika kwa ndoa ya Stamina. Hakuna ambaye anaweza akafurahishwa. Na ametoa ushauri kwamba eka akiba ya maneno, unajua, kwa sababu huwezi jua kesho yako itakuwaje kwenye ndoa yako. Lakini kwa upande mwingine, MC Pilipili tunamjua ni mchekeshaji, labda alizungumza vile kwa namna tu jinsi alivyo, namna ya kuchekesha, labda hakuwa serious sana, umeona? Lakini kwa upande mwingine hauwezi kujua mtu wa upande wa pili atapokeaje, muhusika mwenyewe atapokeaje. Wewe umezungumza labda ulikuwa unatania, hauko serious, lakini mwenzako labda ameumizwa katika ndoa yake au kwenye mapenzi yake, unatania, umeona. Kwa hiyo mara nyingi mapokezi ya mtu wa pili yanakuwa tofauti, anaweza akachukulia kwamba huyu ni mchekeshaji au akachukulia serious ikamkera. Kwa hiyo kwa upande wa Stamina, yeye kwa asilimia kubwa kabisa hajapenda ambacho amekizungumza MC Pilipili, na hata kupitia maoni ya watu wengi pia hawajaona kama wanaona kabisa Pilipili amekosea kwa asilimia kubwa kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani kuna wakati ndiyo tunafanya sanaa ya uchekeshaji, wewe ni mchekeshaji, lakini uangalie pia na mazingira, uangalie pia na tukio ambalo limemkuta mwenzako, unajua, kwa sababu sio kila sehemu ya kutania, sio kila sehemu ya kuchukulia masihara. Mtu kweli ameachwa na mkewe, kama unavyoona kwenye ngoma ameongea vitu vingi sana mule, watu wamesimamia, michango imechangwa, kamati zimekaa. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa familia ya Stamina, marafiki, yeye mwenyewe wapo na kidonda na hawajapenda ndoa ivunjike. So wewe ni mchekeshaji, uangalie pia kauli za kuongea, kwa sababu ukiangalia ujumbe wa Stamina unaona kabisa hajapenda kabisa yani, na anamwambia kwamba huwezi jua kesho yako itakuwaje bwana.
Na kuna sehemu anasema kwamba aweke akiba ya maneno na watu wamemsikia kile ambacho amekizungumza. Anyway, wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.